Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ayuha alahibba, vile vile katika fadhila za huu mwezi wa Ramadhan anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Mwezi wa Ramadhan unapoingia, milango ya pepo yafunguliwa kwa wingi wa amali nzuri, matendo mazuri wanaofanya waja juu ya mgongo wa ardhi. Milango ya pepo yafunguliwa, pepo ambayo kwamba tunaijua ni ghali, pepo ambayo kwamba anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hadithu al-Qudusi, a'adadtu li'ibadiya as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar, nimewaandalia waja wangu kwa hiyo janna watakayoingia mambo ambayo kwamba macho haijapatapo kuona, masikio haijapatapo kusikia, wala hujapitikiwa ndani ya moyo wako pepo imekaaje, kwa mtindo upi ameiandaa Mwenyezi Mungu janna. Mwenyezi Mungu atujalie min ahli aljanna. Ramadhan inapoingia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, futihat abwabul janna, milango ya pepo yafunguliwa, wa ghulliqat abwabun nar, na milango ya moto yafungwa kwa uchache wa madhambi kwa siwa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhan. Na isitoshe adui yetu, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui wenu na nyie mfanyeni adui. Mwenyezi Mungu anawafungia mashetani, hawana nafasi kuwashawishi waja wa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhan. Hizi fadhila hutozipata ila katika mwezi wa Ramadhan.